Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Yes, ni Azam Complex Chamazi. Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Young Africans, wananchi ambao wamejitokeza mapema, lakini tunafahamu mchezo ni majira ya 12:30 za jioni saa za Afrika Mashariki. Mwananchi, habari bwana za mchana?
Safi bwana, kwema.
Kwema kabisa, mapema sana umefika Chamazi. Nini kimekuhamasisha ikiwa ni mchezo jioni 12:30?
Bwana, mimi ni mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga. Naipenda sana timu yangu na naikubali. Kwanza hatukufurahia ile ushindi wa bao 1-1 ule. Lolo kanatuma sana. Kwa kifupi, kwa leo kidogo watatusamehe. Ile bao moja itakuwa hakuna kabisa.
Leo mnaanza ule ukatili wenu, magoli ya fedhea.
Ule ukatili wetu ule, magoli ya fedhea leo ndo tunayaanza. Tuna hasira sana kwa sababu wachezaji wanaambiwa maneno mazuri, wanapewa hamasa zote. Kwa hiyo sisi mashabiki wetu tuna hamasa kubwa sana, ndio maana tunakuja mapema sana hapa.
Kwamba ameahidiwa mzigo kwa kama atapata ushindi dhidi ya Young Africans. Na hii ndio mechi yao ya kwanza, nafikiri kama akipata ushindi itakuwa mechi yao ya kwanza.
Tunajua kama wameahidiwa au tunasikia kama wameahidiwa, lakini sisi hatuna uhakika huo. Lakini sisi burudani na mpira na magoli leo. Hakuna kingine. Amini ninachokwambia mimi leo.
Kwa leo goli zaidi ya 2 zinaenda.
Leo sisi tutaanzia kipindi cha kwanza goli 2 mpaka kipindi cha pili kinachokuja 6 zinaweza kupatikana au 5. Mtu anapigwa hapo leo.
Leo unaona kama goli ngapi hivi kiujumla? Maana umeniambia goli 2, alafu kaniambia 5, 7.
6 zinapatikana bila wazi. 6 bila wazi zinapatikana.
Wenzako wanakutazama hivi sasa.
Na najua wananitazama na najua waniangalia muda wote mimi naongea hapa. Ustazi. 7 zinaweza kupatikana au 6 bila wasiwasi wote. Mimi naamini timu yangu na mimi nafanya vizuri leo dhidi ya hiyo Pamba.
Lakini mwezi huu bwana ustazi, mwezi huu bwana mnaekaeka, mkimalizana na Pamba kuna mchezo hapa kati nafikiri, lakini pia kuna dabi ya Kariakoo tarehe 19 hapo. Mwezi mgumu sana huu.
Na kweli mwezi wetu umekuwa mgumu sana. Maana baada ya tarehe fulani hapo sisi ndo tuna dabi kubwa sana dhidi ya wapinzani wetu, washabiki wetu wa Simba.
Na amejipanga kweli mtani.
Na amejipanga na anaongea kweli, sio siri. Na anaongea vizuri sana na anaongea sababu yake sasa hivi sisi kwa sababu tunashinda 1-1. Lakini na imani kama tungekuwa tushindi 1-1 asingekuwa anaongea hivyo.
Anasema anakuweza, unashinda goli moja tu hapa. Yeye anashinda magoli mengi, kwa hiyo dabi ushapoteza.
Anachukulia mazoea kwa sababu nilimfunga moja na yeye.
Unavyoiona Simba tukiongea sio utani, hata tukizima kamera wewe uogopi Simba.
Mimi siogopi Simba. Ila kwa sababu dabi na kwa sababu wapinzani, naweza nikasema kuiogopa, sitaweza kuiogopa. Mpira utapigika na kiufupi sitomfunga tena moja. Sababu
Unataka kuleta magoli ya fedhea yale kama msimu uliopita.
hata kama sijamfunga 5 lakini nitamfunga 3 2 bila nitamfunga. Amini ninachokwambia.
Simba hii yenye kina Debora Fernandes Mavambo.
Kwa sababu ya usajili waliofanya wenyewe wanakuambia na watoto wadogo wadogo. Mimi nina watu wenye akili timamu. Yes, watoto wadogo. Mimi nina watu wenye akili timamu na wenye akili na goli. Leo ndo nakuhakikishia, leo ndo naanza.
Sasa mimi video yako nitaitunza bwana, tarehe 19 sio mbali inshallah.
Itunze na hiyo rekodi hiyo na iweke hiyo. Hakuna shida kwa jambo hilo.
Sasa unaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao mpaka sasa hawajafika hapa Azam Complex Chamazi, ikiwa tumeona walau kwa uchache mmeanza kufika, tofauti na michezo ya nyuma, hivi sasa mashabiki ni wengi sana kwenye ticket, tunaona foleni kubwa.
Kwa sababu mchezo saa 12:30, nawaambia mashabiki wenzangu wote wa Yanga waje kwa wingi. Huu mchezo leo wetu, na huu mchezo sisi leo tunapata matokeo mazuri na tunapata ushindi. Waje kwa wingi, wasikae majumbani, waje kama nilivyokuja mimi hapa kwa wingi, waje wajitokeze. Sisi leo tunashinda.
Unatokea tawi gani ustaz?
Mimi natokea tawi la Mbande.
Hapa hapa Mbande.
Hapa Mbande.
Mimi nikushukuru sana bwana na nakutakia kila laheri kwenye mchezo wa leo.
Allahumma amin, inshallah bwana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.